Tunazidi kusonga mbele ya tunaendelea kusonga mbele na tutaendelea kujikumbusha mambo machache mazuri ambayo yanatupa nguvu zaidi tuendelee kusonga mbele. So na leo tunaenda kujifunza kitu kidogo sana, ni introduction iliyofanyika alafu pamoja na hiki kipande hiki. So tulianza, so utaanza tu, unaanza na uzi namba 3 tu, uzi namba 3 na namba 1 tu, sawa. Sorry, sawa, kwa sawa, alafu ta tu ta tu ta tu tu sawa, tu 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 sawa sawa, kwa yaani ni kitu simple sana tu ambayo unaweza kufanya mahali popote kwenye wimbo wote, inakuongezea ladha na inakuongezea ujuzi. Kwa hiyo utafanya tu. So mshiko wetu hapa ni A shape. Sawa. Kuna A shape, kuna C shape, kuna E shape. Kwa hiyo mshiko wetu ambao ni namba 1 yetu hapa ni C shape. Sawa, ni C shape, E shape pamoja na A shape. Kwa hiyo tunacheza maeneo haya C shape, E shape pamoja na A shape. Kwa hiyo tunaanzia hapa kwenye A shape. Sawa, kwa hiyo uzi namba 1 na namba 3, namba 1 namba 3. Kwa hiyo sawa. Sawa. 1 2 3 4 mpaka chumba cha 4, sawa. Kwa sawa. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kwa sawa. Ni rahisi, inaenda tu hivyo. Sawa. Kwa inaenda tu hivyo simple kabisa. Kwa hiyo baada ya kufika hapa sasa, alafu unashusha mpaka chini. Sawa. Kwa unapiga tu. Sawa, ni simple sana. Da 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 do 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 do. Sawa. Sawa, ni rahisi sana. Sawa, kwa sasa Nani kupanda, yani kila kitu waga ni zoezi, lazima ukariri na uelewe. Kwa hili zoezi la kufanya hizi hivi na hizi scale ni zuri pia, unataka sasa ulielewe. Ukishazielewa hizi noti, unapaswa sasa kufanyia mazoezi, yani zikae vizuri, zilete ladha. Kwa hiyo tutakiwa kuzielewa, afu ndio uanze kuzifanyia sasa mazoezi. Sawa. Sawa. Alafu yani hapo unaanza tu na C shape. Kwa hiyo unaanza uzi namba 3, unaanza na uzi namba 1, alafu namba 2, uzi namba 2, kwa hiyo unaanza namba 1, namba 2, alafu namba 2 tena, unakuja namba 2, namba 2, namba 3, kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 2, namba 3, alafu unamalizia namba 4. Sawa, hii ni kwenye nani, kwenye step ya kwanza unaanza na uzi namba 1, namba 2, namba 2, namba 3, namba 3, unaishia namba 3, namba 1, namba 2, namba 2, namba 3, namba 3. Kwa ta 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 ta, yaani unahakikisha mpaka ilie hivi nta ta ta ru ru. Sawa, nta ta ta ru ru. Inaleta ladha tamu sana. Sio lazima upige kwenye sebene tu, hii unaweza kufanya kwenye rumba. Yeah. Ni tamu zaidi ukiweza kufanya kwenye rumba. Kwenye sebene ni kama tunaiforce, lakini kuna namna inaleta ladha. Sasa inakuhitaji wewe na timing nzuri sana. Lakini ni nzuri sana ukafanya kwenye rumba. Inakuwa nzuri mno na ni tamu sana. Kwa hiyo utafanya la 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 lo wa lo wa lo lo. Sawa. Hii ni step ya kwanza. Alafu step ya pili. Step ya kwanza. Alafu step ya pili. Step ya pili unakuja kushika. Step ya pili unabadilisha tu hii, baada ya kuwa hivi. Hii ndio ya kwanza. Step ya pili unabadilisha inakuwa hivi kinyume. Alafu hizi zingine zote zinazoendelea ni vile vile. Kwa yaani ziko step mbili tu hapo unamaliza. Yaani vitu ambavyo vinalia hapa ni viwili tu. Kwa hiyo unaanza hivi unashika kwa hivi, alafu ya pili hivi unakuwa umemaliza. Yaani ni ziko step mbili tu. Kwa hiyo ya kwanza unaanza tundu, alafu hizi zingine zote zinafanana tundu ndo, unarudia tena unashika tundu. Kwa hiyo tundu ya kwanza, ya pili tundu, alafu hizi zingine zote zinafanana tundu tundu. Kwa hiyo ni yani ni kitu simple sana. Kwa hiyo tundu tundu dan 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 dan, alafu tundu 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 tundu, unaanza tena tundu tundu. Unaanza na step ya kwanza.
Sana. Yaani ukizielewa hizi scale zitakupa msaada mkubwa sana na guitar lako litakuwa la heshima sana. Yaani ni vitu vidogo sana vya muhimu sana ambapo kwenye mazoezi yako wewe fanya tu tu du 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 du. Anzia hapa uzi namba 4, anzia namba 4. Ila ukiweza kuanzia juu kabisa itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo wewe anzia tu uzi namba 4. Yaani lifanye zoezi hili. Kwa nini zoezi hili? Zoezi ni nzuri sana, linakufanya vidole vyako vinakuwa vina macho, vinakuwa na touching, vinakuwa na mambo mengi mazuri sana. Na yani touching yako inakuwa nzuri, yani vidole vinakuwa vina enjoy kutembea kwenye hizi bridge. Yani nzuri sana. Kwa hiyo unakuwa unafanya na ukiweza, yani ukiweza kufanya kuanzia juu mpaka chini inakuwa nzuri zaidi. So pambana na zoezi. Zoezi ndo msingi mzuri sana ambao unaweza kufanya guitar lako linakuwa zuri, guitar lako linakuwa la heshima. Kwa hiyo ni kupambana, ni kukomaa, usirudi nyuma wala usikate tamaa. Ukiona leo kimekushinda, songa mbele kesho zaidi. So Mungu akubariki sana. Tuko pamoja, tuko pamoja.